Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia kaifa nastaqbilu shahru Ramadhani, vipi tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani, vipi tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, ndugu zangu watazamaji, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yastaqbilu shahru Ramadhan bisuratin khaswa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sura ya kipekee, kwa namna ya kipekee kabisa. Falam yakun istiqbaluhu kastiqbali sairi shuhuri, Mtume hakuwa akiupokea mwezi wa Ramadhani kama anavyoipokea miezi mingine kama Shawali au Dhulqada au Dhulhijja au Muharram au Safar au Rabiul Awwali au Rabiul Thani au miezi mingine. Mtume mwezi wa Ramadhani alikuwa akiupokea kwa namna ya kipekee kabisa. Wa inda sahabati radhiyallahu anhum, na mpaka maswahaba na mbele ya maswahaba kadhalika, mwezi wa Ramadhani ulikuwa ukipokewa kwa namna ya kipekee. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yubashiruhum biqudumihi, na Mtume alikuwa akiwabashiria maswahaba ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faqad ruwiya anhu annahu kana yaqul, imepokewa kutoka kwake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba alikuwa akisema kuwaambia maswahaba, atakum shahru Ramadhana, unakujilieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, shaharum mubarakun, mwezi wa baraka, faradallahu alaikum siyamahu, na Mwenyezi Mungu amekulazimisheni mufunge. Tuftahu fihi abwabul janna, na ndani ya mwezi wa Ramadhani inafunguliwa milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na inafungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya jahim. Watughallu fihi maradatu shayatini, na hufungwa minyororo, vitimbi vya sheitani vinafungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu unapofunga maana yake umemfunga sheitani, hafunguliwi mpaka utakapofungulia. Wafihi lailatun hiya khairun min alfi shahri, na ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku wa heshima, kuna usiku wa cheo, usiku uliokuwa bora kuliko miezi 1000, kama Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anavyotueleza, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatil qadri lailatul qadri khairun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajri. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani una usiku wa heshima. Man hurima khairaha faqad hurima, basi mwenye kuzikosa kheri za usiku huo basi amepata hasara kubwa sana, yani amenyimwa neema kubwa sana na Mwenyezi Mungu, mwenye kuzikosa kheri za usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hivyo hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndivyo alivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwabashiria maswahaba ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa vipi sisi tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwanza mwezi wa Ramadhani, ndugu zanguni, tunatakiwa tuupokee kwa furaha. Ule ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi tunatakiwa tuupokee kwa furaha. Kwa sababu idh innal abda salihu, kwa sababu mja mwema, yastakbilu mawasimul khairi wattaati bilfarhi walistibshari, kwa sababu mja mwema anaipokea misimu ya kheri kwa furaha na kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha ma unzilat suratun, na maswahaba pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ikiteremshwa sura, faminhum, basi miongoni mwao, man yaqul, husema ayyukum zadatuhu hadhihi imana, nani jamani katika sisi hii sura kwa kuteremshwa kwake imemzidishia imani? Fa amma alladhina amanu, basi wale wenye imani. Fa amma alladhina amanu, basi wale wenye imani, fazadatuhum imana, ilikuwa ikiteremshwa sura inawazidishia imani, wa hum yastabshirun, na hali ya kuwa wanafurahia wakijiwa na jambo la kheri. Maswahaba wa Madina, Mtume alipohama Maka kuelekea Madina walifurahi kwa ujio wa Mtume. Ramadhani ilikuwa ikikaribia, maswahaba walikuwa wakifurahia. Sura ikiteremshwa, maswahaba walikuwa wakifurahia. Wa shahru Ramadhanu almubaraka, na mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa, minal azminati almubaraka, ni katika zama zilizobarikiwa. Mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa ni katika zama zilizobarikiwa, allati, zama ambazo, yaudu fiha alibadu ila rabbihim, waja wanarudi kwa Mola wao mwezi wa Ramadhani. Wayatubu alusatu min dhunubihim, na watu wenye maasi wengi tunawaona ndani ya mwezi wa Ramadhani wanatubu. Wayuqbilu alibadu ala almasajidi, na watu wanaelekea sana misikitini. Allati tamtaliu bilmusallina fil awqati jami'iha, mpaka misikiti ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kweli inajaa nyakati zote. Misikiti ndani ya mwezi wa Ramadhani mashallah inakuwa ni yenye kujaa. Kwa hivyo jambo hilo kwa mtu mwenye moyo wa imani lazima limfurahishe. Naam. Kwa hivyo wa kana salafu salihu, kadhalika walikuwa waja wema waliopita kabla yetu, yafrahuna liqudumi shahri ramadhani almubaraka farhan shadida, walikuwa wakifurahia ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani furaha kubwa. Wadhalika lianna siyamahu rukunun min arkani alislam, na kwa sababu kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Idh ruya an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qal, kwa sababu imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisema, bunia alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, nguzo ya kwanza kukiri Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqami salati, na nguzo ya pili kudumisha swala, kusimamisha swala. Wa itai zakati, na nguzo ya tatu kutoa zaka. Wal haji, na nguzo ya nne kwenda Maka kuhiji kwa mwenye uwezo. Wa saumi Ramadhana, na nguzo ya tano kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo siyamuhu rukunun min arkani lislam, kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa hivyo masahaba walikuwa wakiupokea mwezi wa Ramadhani kwanza kwa furaha. Naam. Kwa hivyo na sisi kadhalika tunatakiwa kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa furaha kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini namna ya pili, mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tuupokee biikhlasi niyati lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa kutia nia safi, kwa kutia nia safi. Fala budda min istiqbali shahri Ramadhani bitajdidi niyya, lazima katika kuupokea mwezi wa Ramadhani tuzifanye upya nia zetu, tuzifanye upya nia zetu, tutie nia upya. Wa aqdul azmi ala istighlali alawqati almubaraka, na kutia azma ya kwamba tutautumia vizuri wakati wa mwezi wa Ramadhani. Yani kila mmoja anatakiwa atie nia kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani atafunga, usiku wa mwezi wa Ramadhani ataamka kuswali, mchana wa mwezi wa Ramadhani atasoma Qur'ani na atatoa sadaka. Kwa hivyo kila mmoja anatakiwa kutia nia mapema kabla Ramadhani haijaingia, na nia yake iwe safi, kama vile biltizami taati, kila mmoja atie nia ya kumtii Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani, wajitinabul maasi wasayiati, na kwamba kila mmoja atie nia mapema katika huu mwezi wa Shaabani. Tumebakisha masiku machache tuingie Ramadhani, basi kila mtu atie nia. Kila mtu atie nia kwamba atajitenga na maasi na makosa. Wataubatu sadiqa, na kila mmoja atie nia ya kwamba atatubu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini utie nia njema kabla Ramadhani haijaingia?
Utie nia ya kufunga, utie nia ya kuswali usiku, utie nia ya kutoa sadaka, utie nia ya kusoma Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa mja ala niyatihi, juu ya nia yake. Kama ilivyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qal, amesema innamal a'malu binniyati, amali yoyote ile, amali yoyote Mwenyezi Mungu anailipa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mmoja atalipwa kwa kile alichonuia. Kila mtu atalipwa kwa kile alichonuia. Kwa hivyo ukishatia nia njema, hata kama haujafika Ramadhani ukafariki dunia, lakini tayari ulishatia nia njema, basi wewe utaandikiwa thawabu za mtu aliyefunga mwezi wa Ramadhani, utaandikiwa thawabu za mtu aliyeswali qiyamu laili mwezi wa Ramadhani, utaandikiwa thawabu za mtu aliyetoa sadaka na aliyesoma sana Qur'ani mwezi wa Ramadhani, hata kama haujafika aidha kwa kufariki au maradhi labda yamekusababishia mushkila, wewe utaandikiwa thawabu kulingana na nia yako. Kwa hivyo namna ya pili, mwezi wa Ramadhani tuupokee kwa nia safi, tutie nia safi kabla Ramadhani haijatufika. Lakini namna ya tatu, mwezi wa Ramadhani ndugu zangu watazamaji, tunatakiwa tuupokee bitaubati sadiqa, kwa toba iliyokuwa ya kweli. Ingawa ni wajibu kutubu kwa kila dhambi na kila wakati ni wajibu kutubu, illa annaha fi shahri Ramadhani almubaraka aujab, lakini kutubu katika mwezi wa Ramadhani ni jambo la wajibu mno. Maanake ikija neno aujabun ni kama ile akbaru, manake ni wajibu mno. Hii ni sighatu almubalagha, manake ni aujab, ni wajibu mno kutubu kabla ya Ramadhani haijafika. Idh innahu mausimu min mawasimi alkhairi wa taati, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni msimu wa kheri, ni msimu wa kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni msimu wa kheri na ni msimu ambao tunatakiwa kumtii sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad yuhramu almar'u bisababiha ladhatul qurbi min Allah, na mtu anaweza akashindwa kujiweka karibu kwa sababu ya madhambi, kwa sababu madhambi kwa hakika na maasi ni sababu ya mtu kutofanikiwa katika ibada na katika kumtii Mwenyezi Mungu. Yani tunasema kwamba maasi huwa yanamzuia mtu kufanya ibada, maasi huwa yanamzuia mtu kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukitubu kabla ya Ramadhani, maana yake Ramadhani itakapoingia itakukuta ni mwepesi wa kufanya ibada. Lakini kama haujatubu kabla ya kuingia Ramadhani, na kwa kuwa Ramadhani wanasema wa fil haqiqa fa innal maasi wadhunubi, na kwa hakika maasi na madhambi tuaddu sababan li adami tawfiki ila taati wal ibadat, kwa sababu madhambi na maasi huhesabiwa kuwa ni sababu ya mtu kutofanya ibada. Madhambi ni sababu ya kumzuia mtu kutomtii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitubu mapema, maana yake Ramadhani itakapoingia itakukuta wewe ni mwepesi kabisa wa kufanya ibada. Wakana baadhu salafu yaqulun, na baadhi ya waja wema waliopita walikuwa wakisema hurimtu qiyama laila sanatan, nimenyimwa mimi nimezuiliwa mimi kuswali usiku kwa muda wa mwaka mzima, bidhambin amiltuhu, kwa dhambi moja tu niliyoifanya, basi nikapata uzito mimi wa kusimama usiku kuswali. Yani maana yake kwamba dhambi inaweza ikakutia uzito wewe wa kufanya ibada. Mtu dhambi moja tu, angalia hawa salafu waja wema hawa waliopita, wanasema huyu ni mja mwema, anasema walikuwa wanashindwa kuswali usiku nyakati zingine kwa sababu ya dhambi ya siku moja tu, yani dhambi ya mara moja tu mtu aliyoifanya. Maana yake dhambi inatia uzito wa mtu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutubu kabla ya Ramadhani haijaingia. Na kutubu ni vipi? Kutubu sio kusema tu, bali kutubu tunatakiwa manake toba zetu tuzifanye upya, bitajididi tauba, tuzifanye upya, wa muraati shurutiha, na tuchunge masharti ya toba, wa hiya nadamu, ambayo ni kujuta, wal azmu ala adami rujuu ila dhambi, na kuazimia kwamba hatutorudia tena madhambi, wa i'adatul huquqi ila ahliha, na kurudisha haki kwa watu zake. Ndugu yangu, kama kuna haki ya mtu umemdhulumu, rudisha kabla Ramadhani haijaingia. Kama kuna mtu ulimtukana, kamuombe samahani. Kama kuna mtu ulimuibia, rudisha kitu chake. Manake rudisha haki ya mtu kabla ya Ramadhani haijaingia. Na kadhalika, tukithirishe istighfari kabla ya Ramadhani haijafika.
Tunatakiwa tukithirishe istighfari, tumuombe sana Allah Taala msamaha ili Mwenyezi Mungu apate kutufanyia wepesi na tuweze kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hiyo ni namna ya tatu ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Ama namna ya nne ambayo ndugu zanguni tutaifanya kuwa ni ya mwisho ni kwamba mwezi wa Ramadhani tunatakiwa kuupokea bilhamdi wa shukuri wa takbiri wa tahlili wa tahlili. Naam. Mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tuupokee kwa kumsifu Mwenyezi Mungu, kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inna bulugha shahru Ramadhanul mubaraka, kufika mwezi wa Ramadhani mtukufu, wasiyamahu, na kufunga mwezi wa Ramadhani, min a'dhami ni'am, ni katika neema kubwa. Wallahi hakuna neema kubwa kama Allah akikujalia ukafika Ramadhani na ukafunga, hiyo ni neema kubwa sana, allati manna biha Allahu subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, ambayo neema hiyo Mwenyezi Mungu huwaneemesha waja wake. Walidhalika, kwa hivyo, yambaghi lilabdi, inatulazimu sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala al-iktharu min hamdillahi wa shukrihi, tukithirishe sana kumsifu Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, hususan ile siku ambayo Ramadhani itakuwa imeingia ikatukuta mimi na wewe tuko hai, basi siku ile tunatakiwa tukithirishe sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ametufikisha katika neema kubwa kabisa ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zanguni watazamaji, naam. Ama namna ya tano ambayo tutaifanya kuwa ya mwisho mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, tunatakiwa tuupokee kwa kulipa madeni. Ndugu yangu mtazamaji, kama una deni, una baadhi ya funga za mwaka jana unadaiwa, labda uliacha siku tatu kwa sababu labda za maradhi, ama ulikuwa msafiri, ama labda kama ni mama uliingia kwenye ada ukaacha kufunga kwa muda labda wa siku 7, siku 5, siku 3, basi katika haya masiku tunatakiwa sisi tulipe yale madeni ya Ramadhani zilizopita, ili tukianza hii Ramadhani mpya tuianze tukiwa wasafi kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni namna tano za kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.